Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Mira oe! Mira oe! Mira safi! Niwashukuru sana waandaaji wa hafla hii ambayo imeweza kutukutanisha na watu muhimu na wenye faida katika kuishi kwetu, lakini pia ikiwa inazungumzia mambo ambayo hakika ndiyo nyanja na msingi ya hakika wa kiutu, ambapo nadhani kwa kila mmoja anahitaji amani. Kuna ambaye hahitaji amani kati yetu, ndugu zangu? Kuna ambaye hahitaji amani? Anaweza kanyosha mkono. Kuna wengine hawahitaji, kwa sababu kuna mwingine alikunywa sumu na yenyewe hakufa, ikawa malalamiko kwake kwamba hata kifo nacho kimenikataa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Awali ya yote nipende kujitambulisha. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika, United Kingdoms of Africa. Lakini zaidi ya hayo ni mteule katika taasisi ya wafikiriaji duniani kama makamu mwenyekiti. Ningeongeza mengine lakini moja nisilisahau. Mimi pia ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi. Ninaposema kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, pana ambaye ameyazungumzia rafiki yetu Sheikh Arhad. Amenigusa sana. Yaani mpaka nimemgeukia mara mbili mbili, ni yule Arhad nayemfahamu au ni mwingine? Kwa sababu anachokizungumzia juu ya habari ya damu ya Mkristo, damu ya Muislamu, damu ya asiye na dini, sisi wote ni wamoja. Lakini kwa bahati mbaya sana wengine kweli hayo hawayajui. Na ndio maana wakati mwingine nikiwa na rafiki yangu kutoka Zimbabwe ambaye ni main speaker katika mambo ya asili aliyeko South Africa kwa wakati huu, Joshua Maponga, ndiye alikuwa anapenda kuzungumzia pia juu ya habari ya kwamba je, endapo kama utakuwa umepata ajali ama tu kwa namna moja au nyingine upo hospitali na inatakiwa uongezwe damu, kama ni Muislamu utaacha kuongezwa damu ya Mkristo kwa sababu alikula nguruwe? Sasa naona Sheikh amelijibu vizuri kabisa, hata tusirudi huko tena kwa sababu tumeelewa wote, si ndio? Ya maana mwisho wa siku inabidi watu wafahamu kwamba dini ni utaratibu wa kawaida wa kumfuata Mungu, na kutofautiana kwa dini sio vibaya, maana kila mmoja anatafuta njia itakayokuwa sahihi kwa upande wake kuweza kumfikia Mungu. Lakini kwa bahati nzuri kwangu mimi dini sina, lakini niko kwenye misingi sahihi ya uchamungu katika misingi ya jadi. Nirejee kwenye mada ambayo inazungumzia juu ya habari ya mambo ya amani, maridhiano na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hakika katika mambo ya amani hauwezi kuwa na amani bila kujitambua. Utambuzi ni jambo la kwanza kabisa ambalo litakufanya uwe na amani. La kwanza tumesema kujifanyaje? Jamani, tuko pamoja au sauti haifiki vizuri? Ya kujitambua. Lakini nje na kujitambua, kujitambua kunahusiana na mambo mengi, kwa sababu sisi kama Waafrika hususan ni watu tulio nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, kama alivyoelezea mwenzetu kutoka Kongo Justin, nadhani wengi mlimsikia, na aliongea mambo magumu mazito, wengine mpaka mkacheka. Huyo ni kijana wangu, mimi namfahamu vizuri. Ninaposema ni kijana wangu, ametoka kwenye ufalme wa Narwatamba huko nchini Kongo, ambapo mimi nawafahamu vizuri pia hata maisha yao. Anayoyasema wengine mnaweza mkayahisi tofauti, lakini kijana ambaye anaweza kaenda pale nje akaita ndege akanyosha mikono akaja kutua kwenye mikono. Kuna ambaye ana uwezo humu wa namna hiyo? Nasema uongo baba? Kwa hiyo wengine kwa kuwa hawajawahi kukutana mambo ya namna hiyo hawawezi kuelewa, ila ni mambo yaliyopo kwenye maisha Ni mambo yaliyopo kwenye utambuzi na anajitambua kama yuko hivyo. Ndio maana anakuwa na amani hata kuzungumza mbele ya watu wengi hivi, kwa sababu anajitambua. Tumesema utambuzi, lakini kitu kingine kinachoweza kusaidia katika mambo ya amani ni mifumo. Ninashukuru sana ninapomsikiliza Shehe Arahadi kuhusiana na mambo ya mifumo, kwa jinsi ya namna ambavyo tayari wamejipanga vema kuweza kuondokana kwanza na mifumo ambayo itatugawanya kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, huyu hana dini. Tukiweza kutambua mifumo na tukajua tuende vipi na mifumo, kila jambo litakuwa sawa. Lakini kitu kingine ni historia. Hauwezi kupata amani bila kujua historia yako. Wangapi mnafahamu historia zenu? Nyosheni mikono. Narudia swali, wangapi mnafahamu historia zenu? Nyosheni mikono. Naona hata nusu hawajafika. Ama swali halijaeleweka? Naona imeshuka tena. Tunapozungumzia historia, hauwezi kupiga hatua bila kujua historia yako. Hiyo haiwezekani. Yaani utakuwa unafanya mark time. Endapo kama utakuwa unaenda bila kujua umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi. Mengine yatakuwa kama mark time kwa sababu hauijui historia yako. Wengine hapa wanapokuta kuna mambo ya amani na maridhiano au na vitu vinavyohusiana na utume. Jamani, utume ndio ubalozi. Maana wengine mnaposema utume mnawaza mambo ya imani. Utume ndio ubalozi. Wanaweza kahisi sasa haya mambo ya kimila yanatoka wapi? Mila ndizo asili yetu. Na kama haujafahamu asili yako, maana yake hata mila haujui ni kitu gani. Na wakati mwingine inaweza kafika hatua unapoona viongozi wa kimila wakisimama, mwingine hata naanza kwa jina la Yesu, astaghfirullah, lakini kumbe haujui maana. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwamba hata himaya zetu zinatuamini na zinatuelewa, ndio maana zinaweza katutuma tusimamie mambo yanayofanana na haya, kwamba hauwezi kujitambua bila kuijua historia yako. Pana watu wamezaliwa wanajikuta wako kwenye dini ya Ukristo, ila hawajui historia kabla ya dini ya Ukristo walikuwa ni watu gani. Kuna watu wamezaliwa wakajikuta wako kwenye dini ya Uislamu na hawajui kwamba kabla ya Uislamu wao walikuwa ni watu gani. Lakini ukija kwenye elimu ya kawaida ya darasani, ambayo hata nchi zetu za Afrika ikiwemo Tanzania inasoma historia ya dini ziliingiaje, ziliingia lini na zilianzia wapi. Ambapo mathalan kwa Tanzania bara dini ya Ukristo ilianzia Bagamoyo, dini ya Uislamu ilianzia Bagamoyo. Hapana, no, dini ya Uislamu wa awali ulianzia Kilwa karne ya 8 na baadaye Bagamoyo karne ya 13. Lakini Ukristo tunazungumza una miaka kama 155 hivi. Sidhani kama imevuka. Kama kuna ambaye ana taarifa sahihi anaweza kasema hapana, ila haijazidi miaka 150. Yaani 150 na. Sasa kabla ya hayo wazee wenu waliowazaeni ninyi walikuwa wapi? Au tarudi kwenye maandiko kwamba Mungu alijifanya kama haoni. Kwa hiyo wakati anampenda sana nabii nani huyu nani baba wa imani Ibrahim, hakuwa na dini Ibrahim? Au kuna ambaye anaifahamu dini ya Ibrahim? Pale dini ilikuwa bado, ila kulikuwa na mapenzi ya Mungu na watu. Sasa nisibezi sana huko, ila tuingie kwenye kitu kinachoitwa nini? Historia. Tunataka kujenga amani. Tumesimama kwenye foundation gani? Na tunajenga imani, amani. Amani ya nini? Kwa hiyo lazima ufahamu uko kwenye msingi gani na unataka kuijenga amani katika msingi gani. Maana isije ikafika hatua tukapiga kelele ya amani amani, hatujui hata maana ya amani. Huwezi kuwa na amani haujitambui. Hauwezi kuwa na amani hauijui historia yako. Oh, sisi ni Watanganyika. Okay, sasa mbona wanasema sisi ni Watanzania? Ni historia gani ilipitika kutoka kwenye Tanganyika kuja kwenye Tanzania? Tuko kwenye diplomacy, si ndio?
Maana wengine wakishaona ni viongozi wa kimila wanajua kabisa basi mambo ya elimu sio yao. Mimi ni daktari wa shule pia, PhD holder in a world history. Nje na hapo pia ni daktari wa watu. Mimi sipendi kutumia neno binadamu, ni daktari wa watu in anatomy and physiology na mambo ya pharmacology. Ila nimebezi kwenye tiba za asili kwa sababu ndicho kitengo changu. Nimefanya masomo China, Zhongfang International Red Cross Hospital ambayo iko pale China Henan. Nimefanya Loma Linda University of Medicinal Plant ambayo iko California Marekani. Nimefanya Karolinska University ambayo ni hospitali ya pili duniani kwa sayansi, iko Stockholm, Sweden. Lakini natibu kwa kutumia kivumbasi. Naeleweka? Natibu kwa kutumia nini? Kwa nini na wakati natakiwa niende tu hata pale Muhimbili nionyeshe vyeti vyangu anipe kazi? Kwa sababu ninaifahamu historia yangu na sipendi kuipoteza historia. Naeleweka? Sasa tunataka kujenga amani, si ndio? Amani tunaijengaje? Hatujitambui historia zetu, tumetoka wapi, tunaenda wapi? Ninapozungumza hivyo ndio hapo nazungumzia juu ya habari ya nchi ya Tanganyika, nchi ya Tanzania. Je, mnaifahamu au mnafundisha watoto wenu au tunaenda tu tunatafuta amani kwenye Umoja wa Mataifa? Umoja wa Mataifa pengine wanatamani wapate pia taarifa kutoka kwetu. Ninyi ni akina nani? Mko nchi gani? Mnasumbuliwa na nini? Na tuwasaidieje? Na kwa nini watusaidie wao? Sisi hatujitambui. Ndio maana moja kati ya wazungumzaji wa awali alizungumzia juu ya habari ya upendo. Pale ambapo tutaanza kupendana ndipo tutaanza kuingia kwenye maana halisi ya amani. Maana kama tunapendana, basi amani itakuwa pamoja nasi sote. Sheikh Alhad amezungumzia wazi kwamba katika mfumo wa maisha inabidi watu watambuane kama wamoja. Yaani itikadi zingine tuziache kwanza, tutambuane kama wamoja. Sasa kuna wenye mamlaka. Barozi yupo eh? Au ameshatoka? Barozi huyu tulikuwa naye hapa juu. Okay, yeah. Nilitaka nimpe maelekezo pia kwa sababu mimi ni chief. Mimi ni kiongozi wa kimila. Huu ni ujumbe kama barozi aufikishe. Mamlaka inabidi zisimame katika jambo hili. Wasipende kufanya peke yao, watushirikishe na sisi ambao hatuna mamlaka hizo za kiserikali. Kwa nini nasema hivyo? Kama mmefuatilia taasisi aliyoitambulisha Sheikh Alhad, sio taasisi ya kiserikali, lakini nafanya mambo mazuri mazuri sana. Sasa serikali kama inaweza kufanya utaratibu wa kuwa inaendelea kupata taarifa kutoka kwenye vyanzo vya watu wanaokutana na watu kila siku, tunaweza tukafikia kwenye amani ambayo kila mmoja ataenjoy matunda ya amani katika misingi ya amani kama amani. Lakini kuna fursa zinazotokana na biashara. Nadhani ni Dr. Rosie kama sikusikia vibaya, au Dr. Sanga, tumie ubini, alizungumzia juu ya habari ya kwamba sasa ninyi mnawazaje? Yaani unaposikia kwanza mambo ya demokrasia, amani, unawaza nini? Yaani unawaza nini? Ni kweli kabisa kila mmoja anatakiwa popote pale alipo awe anawaza amani ni nini? Ninaenda kuwa balozi wa amani. Sio mpaka tukuteue ukawakilishe nchi, hapana. Amani ni kwa kila mtu. Huwezi kusema mimi amani hanihusu kwa sababu kuna akina balozi huyu aliyetoka ndo wanaohusika na mambo hayo, ila sisi hatujapewa kitengo cha ubalozi wa amani. Ni makosa. Kila mmoja anatakiwa kuona fursa kwamba anastahili na anahitajika kuweza kutengeneza amani katika mazingira yanayomzunguka. Hapo ndipo dunia yote, hapo ndipo wa Afrika tutaweza kuwa katika amani yenye faida. Lakini naomba kabla ya kumaliza niwape angalizo moja vijana wenzangu, maana na mimi ni kijana.
Mfalme Fadhili, kumalizia kwa uchache ili tuweze ku
Naam. Asante sana. Jamani, sisi kama vijana wa Afrika tumejisahau sana. Huu ni ujumbe nawapatia, muende nao. Tumejisahau sana. Sababu za kujisahau sana, Tumekuwa ombaomba sana, hafu tegemezi kwa mataifa mengine bila kuonesha kile sisi ambacho tunakifanya. Na ninaposema hivyo naweza nikawauliza kwamba jamani, sasa ikiwa mnasema sisi sio tegemezi, kwa nini tusio hata na kiwanda cha viberiti? Kwa nini sifike hatua vijana mkaanza kujitengenezea mazingira ya kuwaza upya kwamba tunatakiwa tuwe na amani? Na huwezi kuwa na amani una njaa. Hawa wanaotukaba ni kwa sababu ya njaa, hawana ajira. Na wanaotakiwa kutoa ajira ni sisi vijana wenyewe. Kama vijana tutajiandaa kuweza kutoa ajira, maana yake hata sisi ajira hatuna. Mnafikiri tutaishi na amani? Madirisha yetu Uswahilini ataacha kutobolewa, watu wachukue simu zetu waondoke nazo. Kwa hiyo jitahidini sana kuwaza upya, vijana tuwaze upya, tuondokane na ile dhana ya tegemezi tegemezi, omba omba. Maana wengine hapa inafika hatua wanaanzisha taasisi ndogo ndogo ili waandike proposal, wapate fedha, wapate riziki za familia zao, halafu maisha mengine yaendelee. Lakini je, wameleta kitu gani kipya kinachoweza kutengeneza soko la ajira ili watu wawe na hela, wawe na amani, wawe na riziki, watu wapate chakula na wizi hata usiwepo? Maana yake hakipo. Ndio maana panyarodi wataingia barabarani, wenzetu Kongo watasema kuna vita kila siku wanagombania riziki, kwa sababu hatuna taratibu za kujizatiti kufanya fursa zinazoweza kutusaidia kupata ajira za sisi kwa sisi. Asanteni, naomba niishie hapa.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.